Amen. Leo Mungu ametubariki, tutaenda kusoma somo linaloitwa kila kitu ni ubatili lakini ridhika au shukuru. Kifupi tunaenda hivi: kila kitu ni ubatili. Sasa ubatili huko Kongo naweza nikasema bure, yani ni bure tu yani. Sijajua kwenye Biblia zenu, na ukiona Biblia za Kongo na mtajua ubatili ni nini. Lakini hapa inasema kila kitu ni ubatili lakini ridhika, yani kubali kile kitu ulichokuwa nacho na kushukuru. Haleluya. Sasa hili somo katika siku ya leo, ndugu zangu, litaenda kutufundisha juu ya dunia kiujumla, dunia yote, yani mambo yote yanayofanyika katika hii dunia, kana kwamba kila kitu ni ubatili. Sasa Kikongo najaribu kuwaza, sijui ni kusema kila kitu ni bure, yani nadhani mtanielewa kadri nitapozidi kwenda, mtajua hiyo batili ni nini. Haleluya. Tunaenda kusoma kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya kwanza mstari wa kwanza hata mstari wa 11. Mhubiri sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 11. Mimi inaonekana mmechoka kwenye maombi nini? Hata mtaki kusimama. Mlikuwa mnanisubiria niwaambie andiko la kwanza, wote tunasimama, mshanizoea. Amen. Sasa neno la Mungu linasema kitabu cha Mhubiri. Mhubiri Kikongo mnalisemaje? Ni Mhubiri tu eh? Safi. Mhubiri sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hata mstari wa 11, na neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Maneno ya Mhubiri mwana wa Daudi, mfalme katika Yerusalemu. Mhubiri asema, ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili. Mtu ana faida gani na kazi yake yote aifanyayo chini ya jua? Kizazi huenda, kizazi huja, nayo dunia hudumu milele. Jua la chomoza, jua la shuka, kufanya haraka kwenda mahali pa mawio yake. Upepo huvuma kusi, upepo huvuma kaskazi, hugeuka daima katika mwendo wake, na upepo huyarudia mzunguko wake. Mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai. Huko iendako mito ndiko irudiko tena. Mambo yote yamejaa uchovu usioonekana. Jicho halishibi kuona, wala sikio halikinai kusikia. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Je, kuna jambo lolote ambalo mtu husema juu yake, tazama ni jambo jipya? Limekwisha kuweko tangu zamani za kale zilizokuwa kabla yetu sisi. Hakuna kumbukumbu lolote la vizazi vilivyotangulia, wala hakutakuwa na kumbukumbu lolote la vizazi vitakavyokuja miongoni mwao wale watakaofuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaweza tukaketi sasa. Sasa hichi kitabu unachosikia ukisema Mhubiri, huyu mhubiri tunasema ni Suleiman. Tunasema nani? Suleiman, mhubiri. Sasa Suleiman amefika hatua akasema kila kitu Biblia inasema ubatili. Yaani najaribu kuweka Kikongo kana kwamba kila kitu ni bure. Kila kitu ni bure, yani kila kitu ni, yani kitu kinaenda. Akazungumza kwa kusema kwamba maisha, mzunguko wa maisha, tutakufa watazaliwa, tutakufa watazaliwa, yani mzunguko unaenda hivyo hivyo hivyo, hauishi, yani unaenda tu unaenda tu unaenda. Akaja akasema kuhusiana na habari za Anasema mstari ule wa 9, yaliyoko ndiyo yatakayokuwako, yani hakuna kitu kipya chini ya hili jua. Unajua leo hii tunaweza tukaangalia kitu tukasema, jamani hichi kitu kipya mama, kitu kipya. Sisi tunasema ni kipya, lakini dunia hicho kitu hamna kipya chochote. Mambo ni yale yale, vitu ni vile vile, ila tu vinageuzwa. Chapati inapikwa na mayai, kesho chapati haipikwi bila mayai, lakini ni chapati ile ile vile vile, yani vitu vina, yani ni vitu vile vile tu, yani vile vile tu yani. Sasa inasema Mhubiri ama Suleiman anasemaje? Kila kitu ni ubatili, yani kila kitu ni bure. Niwasaidie katika mfumo huu, niwasaidie kwa mfumo huu. Kuna wakati unafika tunaenda kwa duka, si ndio? Ama unaweza ukapita sehemu ukakuta nguo, si ndio? Unasema, wanakwambiaje, huu ni style fashion mpya, si ndio? Unaangalia unasema, hichi kitu kipya ni hizi nguo hazijakuwepo. Leo inaonekana mpya, lakini ukifuatilia kile kile unachokiona kilikuwa kinavaliwa zamani. Tanzania benga, yani Tanzania bwana, kulikuwa na nguo fulani zinabana hapa kwenye paja, zikifika huku zinaachia, zinakuwa pana. Sasa zilipoanza kutoka, vijana wakaanza kusema, umeona fashion mpya, style mpya hiyo. Sasa mimi ambaye nilikuwa nimeshawahi kuangalia picha picha za zamani, nikiangalia nasema, mbona hichi kitu watu walikuwa wanavaa zamani? Si umeona hicho kitu? Hakuna kitu kipya chini ya jua, lakini kwa sababu kimeletwa wakati ule, watu wa muda ule wakakiona hichi kitu ni nini? Ni kipya. Lakini kiuhalisia hamna upya wowote. Hamna upya wowote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kawaida ya mwanadamu kuona kitu kipya na kukichangamkia, yani kukikimbilia, lakini baada ya muda kile kile anaanza kukizoea na kukidharau. Si ndivyo ilivyo jamani? Nikawa siku moja nimetoa mfano nikakwambiaje, ukipata simu mpya, matelefoni, ukapata telefoni mpya, yani hiyo ni mpya, umetoa labda kwenye box, yani imetoka, au umeletewa zawadi ukaambiwa shika matelefoni. Kwa sababu ni mpya, akili yako, mawazo yako, fikra yako, muda wote unatamani uguseguse tu, uishikeshike, utataka uingie huku, utataka uingie huku, uone picha, ukipiga hivi na kaaje, ukipiga hivi na kaaje. Yani muda wote unaitaka iwepo iwepo. Hata kuiweka chini hivi, kuiweka hivi chini, unaiweka kwa, yani unaiweka kwa kuistaabu, kwa kuiheshimu, yani hutaki hata ijigonge, yani ikijigonga kidogo, yani ikifanya unaanza kumia, unaanza kuiangalia, mama, ona ona ona, unaangalia angalia, si ndio? Muda unafika, telefoni ile ile, simu ile ile inaweza ikaanguka hapo chini kama tena, hata uone shida, unampa hata mtoto mdogo, unashangaa tu limegonga nga, unaiangalia tu, unaendelea na kazi zako, si ndio? Lakini mwanzoni ulipokipokea kile kitu, yani moyo ukawa unakuwaka, unakuwasha. Sasa hiyo ndio kitu tunaweza tukasema kitu kinachoitwa ubatili. Kivipi? Mwanzo nakiona kina nguvu, yani kina moto, alafu baada ya muda ule moto umeisha. Kuna wengine mpo hapa, si ndio? Mmeona hizo nguo mlizozivaa hizo nguo mlizovaa zilipokuwa mpya, yani ulivyokuwa unaiangalia, ulivyokuwa unaigusa, ulivyokuwa unaiheshimu, ulivyokuwa yani unaipa nafasi, yani ukawa yani unaiona, yani mtoto akikugusa, yani ukiona umeichafua kidogo, yani shida. Vipi leo? Huoni hata shida, linaburuza tu chini, wewe una shida tena, ndo unafua na hiyo hiyo, unabeba mtoto. Mwanzoni ulikuwa ufanyi hiko, yani hiyo hiyo nguo uliyoivaa hiyo, yani ulikuwa umeipa heshima, lakini leo ni bure. Kwa lugha nyingine tunasema ubatili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli kabisa ni kama hivi, mtu kabla hajaolewa, kwa wengi wetu ambao unajua labda mmeshaingia kwenye ndoa, mtu kabla hajaolewa anakula na ule moto, yani moyo unadunda, yani mwili unafanya pa, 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 yani moyo hautaki kutulia. Mtu anataka kuingia kwenye ndoa, niolewe, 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 niolewe. Muda unavyosogea, ile siku zinavyokaribia, sasa unaingia kwenye ndoa pale, moyo ndio unafanya pa, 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 yani moyo hautaki kutulia, yani moyo unafanya hii, siku zinakuja, siku zinakuja, moyo unakimbia.
Si ndio akina mama mliokuwa hapo, si ndio jamani? Moyo unafanya pa, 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 pa. Umeingia kwenye ndoa zile siku mbili tatu pale, yani kama vile uko mbinguni fulani hivi, yani kama uko mbinguni unapaa, yani maisha safi. Hapo umeshampata baba tena unalala kwenye kifua pale, maisha safi kabisa. Muda umefika. Muda umefika pale, umeamka asubuhi, ulikuwa uone shida, unaamka unachukua fagio pale unafagia, akiamka baba anakuta chai, akiamka baba anakuta kila kitu. Yani mambo yalikuwa ni moto. Hey. Mwezi mmoja ulipofanya sha, umeshaanza kumzoea baba huyo anakoloma. Ule moto, ule moyo kukimbia pale mwanzoni, uweze ukaufananisha na leo. Uongo kweli? Umeona? Hakuna hata kidogo. Yaani hakuna hata kidogo. Sasa hiyo ndio kitu ambacho tunazungumzia. Tunasema ubatili. Mwanzo kile kitu kinakuwa kina moto, yani kinakuwa kina moto, lakini muda unafika, yani ule moto wake unapotea. Ndio tunasema ubatili. Kila kitu ni yani bure yani. Umeona? Bwana Yesu asifiwe sana. Kiukweli kwa vijana, kwa wowote, kwa mtu yeyote ambaye tunasema hivi hajapitia hiyo hali ya kuwa na mwenzake, muda unapofika yani mwili wako unasumbua kivipi? Unajua ni tofauti. Kuna mtu mwingine leo anaishi na mwanaume kama vile yuko kwenye ndoa, alafu anataka kwenda kufanya ndoa. Umeona? Yaani inafika tu huyo mtu ile shauku ya kusema yeye ninaingia kwenye ndoa hana. Shauku yake yeye labda ni kuvaa tu gauni jeupe, kuvaa ile shera, wanaona tu anatembea watu wanampigia vigelegele, anachokifurahia chino hicho. Lakini tayari kashamzoea mwanaume wake au kamzoea mwanamke wake. Yule mtu ambaye hajawahi kupata ile hali ya uhuru, yani ile hali ya uhuru wa kusema kwamba huyu ndio mke wako, huyu ndio mume wako, yani hajaingia kwenye ndoa, hajaingia kwenye yale maisha, akilala, akiamka, akigeuka anamuona huyu hapa, huyu hapa. Sasa huo muda unapofika, yani ukimuuliza kijana yoyote ambaye hajaingia kwenye hiyo hali, yani kile tu ambacho mlichokisikia ndio hicho hicho yeye anachokisikia. Yani siwezi kusubiria hapo sasa ndo Bwana kaja kwenye familia hapa sasa. Bwana kafika kwenye familia, kaja kuleta mahari sasa. Pap! Unamjua huyo? Ndio namjua. Hapo moyo unafanya hivi, yani unakimbia yani. Anatamani kama kesho tu yani pia, yani tayari ameshamaliza yani. Umeona bwana, moyo unakimbia hivi yani baba kaja pale, baba bwana zimetolewa pale safi, piga vigelegele pale. Sasa hapo ndo yani kadi muda unavyozidi kwenda ndo moto unazidi kufanya, unazidi kupamba moto, unazidi kupamba moto, unazidi siku ile sasa ndio siku ile makofi na vigelegele ninavyokuambia pale. Yani nakwambia ukitembea hivi, yani unatamani, yani unachokitamani wewe, yani kama vile muda uishe tu mapema, mrudizeni nyumbani mkakae mkatulie. Baba, nilikuwa nakusubiria. Mama, hicho kitu kinasumbua watu. Mama yangu hapa kasema leo hata yani hakuna chochote, si ndio mama yangu? Yani hamna lolote. Ukimwangalia unamuona kama rafiki tu, yani unamuona kama ndugu tu, si ndio? Muda umefika ni kama ndugu hivi. Sasa hiyo ndio kitu mojawapo ambacho tunajaribu kusema ni ubatili. Yani ni ubatili. Ndio maana nikasema kichwa chetu hichi, kila kitu ni ubatili, lakini ridhika na kushukuru. Kile kitu ambacho kimekuja ni ubatili, ridhika na kufanya na kushukuru. Haleluya. Kuna mtu mwingine nikawa nimewapa mfano gari. Babangu akaja ametoka zake kwa wazungu kukaja kanunua gari pale, kanipa gari. Yaani mwanzo nilipokuwa ninaliendesha lile gari, nikikaa hivi, nikifika mahali, yani nikiona Kongo mnahitaji vile ambavyo unavipanda afu vinashuka. Bounce, sisi Tanzania tunasema ni mabounce. Ni bounce hivyo hivyo. Sasa wakati nikifika pale kwenye bounce pale, lazima nipunguze mwendo. Nataka ipite taratibu, yani taratibu, yani isiumie gari.
Muda ulienda, muda ukafika, zile bounce nikawa sizioni. Sizioni yani. Yaani naona kabisa ile pale mimi nakanyaga mafuta mbele inakimbia. Mwanzo kile kitu nilikuwa nakiheshimu, lakini muda ulipofika nikakizoea, nikakiona ni kawaida. Ubatili, kila kitu ni bure. Haleluya. Sasa mwili siku zote hauna shukrani. Mwili siku zote hauna nini? Mwili siku zote hauna shukurani. Hata uupatie nini, unataka zaidi ya kile. Uongo kweli jamani? Yaani hapa ninaweza nikasemaje jamani, tunakula kuku kila mmoja hapa. Yaani utakula kuku hapa, ukienda ukaona kule nyama choma pale kuna baba mmoja anauza mbuzi pale, nikakupa ofa, utasema bwana nanili kidogo kidogo tu nitabeba nitaenda nayo nyumbani nitakula baadaye. Yaani mwili hauna nini? Hauna shukrani. Yaani mwili hauna shukrani. Sikia nikwambie, leo hii unaweza ukasema kwamba hauna nguo. Mungu anaweza akakubariki ukapata kabati linaloanzia hapa mpaka huku, mpaka huku. Kabati hilo. Ukashangaa ukaenda tena kwa duka ukaona tena nguo nyingine unaitaka hiyo tena nyingine, uje uijaze tena kwenye nguo yani una kabati limejaa kuanzia huku mpaka kule, lakini ukifika ukiona unasema na mimi naitaka hii tena. Mwili hauna nini? Hauna shukrani. Hauna shukrani. Chochote utakachokipatia yenyewe inataka zaidi ya kile. Najua siku moja nimetoka zangu, nimefika nyumbani nikakuta ugali. Nikala ugali, sijui ugali na mboga gani ya kawaida. Umeona? Nimekula, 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 nikatoka. Nikaenda kwa ndugu yangu kapika pilau, nakwambia kitu kinanukia. Yaani unafika kwenye nyumba tu pale yani sasa tayari nishakula hapo. Tayari nishashiba, yani bila tayari nishakula. Nikaishia tu kusema ndugu yangu kidogo ni shemeji kidogo. Natafuta sababu yani ile harufu isinitoke, yani isini nanili, yani nisiache. Nikaona pale wenzangu wameletewa sahani nyama, wamewekewa manyama. Si unajua kuna zile unawekewa labda nyama mbili au moja. Sasa sahani zimekuja wamewekewa nyama pale, nikasema aiwe shemeji kidogo. Mwili siku zote hauna shukurani. Chochote utakachokipatia inataka iweze kupokea kilicho bora zaidi. Hata kama muda ule hutaweza kukitumia, utataka uwe nacho tu ili baadaye uweze kukitumia tena. Tena tukasome Mathayo. Mathayo 26 ambao ni 26. Mathayo 26 mstari wa 41 ambao ni 41. Mathayo 26 mstari wa 41. Tukapata kusikia kauli Yesu Kristo, kuna kitu hapa anatuambia. Sikia kauli Yesu Kristo anayoisema. Watu wengi tunapasoma tu hapa afu tunapachukulia kawaida tu, tunapavuka. Sasa Yesu anasema maneno haya. Sikia Yesu anachokisema. Anasema hivi, anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Wote tunalijua andiko, si ndio? Yesu alikwisha kutuambia, akaambiwa tuombe. Roho ndani yetu iko radhi, yani iko tayari, lakini miili yetu ina udhaifu. Sasa udhaifu wa mwili unaweza ukasababisha roho zetu tusiweze kufikia kile kiwango tunachobidi kukifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwanadamu nje ya Mungu na uelewa wa neno la Mungu hataweza kwa namna yoyote kujitenga na dunia. Hana uwezo wa kujitenga na dunia. Yaani ndugu yangu, nimekuelekeza. Leo una nguo, si ndio? Na inafika hatua naweza nikasema huna faranga nyingi za kupata, si ndio? Lakini kwa sababu unaona wenzako wananunua nguo za faranga zile za nyingi nyingi, Na wewe mwenyewe unataka ujichange ukanunue nguo ile ya faranga nyingi nyingi. Wakati hiyo hiyo faranga ungeweza kununua nguo nyingine. Yaani nguo moja ungeweza kununua hata nguo 5 au nguo 6, 7. Wewe unaenda kununua nguo hii. Alafu ukiangalia faranga zako ni tofauti na wenzako. Ndio yale Yesu aliyosema ya kwamba mwili ni dhaifu. Ndio haya ubatili. Baadaye ukishaipata hiyo nguo unaanza kujiuliza tena mara mbili mbili, sasa mbona kama sina nguo hapa? Wakati ulikuwa na faranga ya kukuuzia nguo ambazo zingeweza kupata nguo 4, 5, 6, wewe ukaenda kununua nguo moja. Umewaangalia wenzako ukasema, wenzangu anavaga zile gauni fulani hivi zinafanya hivi, na mimi ngoja nikanunue. Sasa ukiwa nje ya neno la Mungu utaweza kufanya maamuzi ambayo baadaye yataenda kukufanya utaenda kujutia tu. Ukiwa nje ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuwa na Mungu sio usitake kuweza kufanya kazi na usiweze kujitakia vitu vizuri. Yaani ukiona Yesu Kristo isiwe sababu ya kwamba sitaki vitu vizuri, sitaki vitu ambavyo ni vitamu vitamu, sitaki kula kuku kwa sababu sina faranga, basi sitaki kula hivi. No. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu, ndugu zangu, unapaswa kufanya kazi vizuri pia uvipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usiendeshwe na hivyo vitu. Usifanyeje? Usiendeshwe, yani hivyo vitu visikupeleke. Yani hivyo vitu ndio vinakuwa vinakupeleka mahali. Isiwe hivyo katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wengi wanaendeshwa, wanapelekwa na vitu, sio wao kuvipeleka vitu. Watu, niwape tu mfano, tusiende mbali. Watu wanaendeshwa na faranga, sio faranga. Yani watu wengi wanaendeshwa na faranga, sio wao kuziendesha faranga. Umenielewa maana yake? Maana yake yani mtu, yani faranga inamfanya yani anaendeshwa endeshwa, njoo huku anaenda, njoo huku anaenda. Yani faranga inavyomtaka aende naye anafanya, anaenda hivyo hivyo. Badala sasa yeye aiendeshe faranga yake, mimi nataka iende hivi, iende hivi, iende hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine waliweza kufika hapa kanisani, lakini faranga zinawaendesha. Si kana kwamba walikuwa wanashindwa kuweza kutoka kufika hapa, hapana. Lakini hawajafika hapa kwa sababu faranga zinawafanya, zinawaendesha, zinawapelekea wanafanya maamuzi ambayo baadaye wanaweza wakayajutia. Ndio yale ambayo tuliweza kuambiana, mafundisho unayopata wewe ni tofauti na yule ambaye atasikia hapa nikiweka labda kwenye mtandao, ama akaja kusikiliza baadaye, ama wewe ukamsimulia tulijifunza 1 2 3, tofauti na wewe leo unaosikia hapa. Twende tukasome Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 na mstari ule wa 4. Kitabu kilichokuwa nyuma ya Timotheo wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 na mstari ule wa 4. Watu wengi sana wanashindwa kuelewa ya kwamba Mungu anawaangalia, Mungu anawatazama tu. Tutaenda kusoma hii andiko. Mungu anawatazama tu, anawaangalia. Kuna watu wengine Mungu yani wamewekewa kufika hatua za juu, lakini Mungu akiwapima, akiwaangalia, anaona huyu hata nikimwachilia zile nafasi nilizompatia huyu, sasa ni hatari. Yaani Mungu mwenyewe naye anapima, anaangalia hivyo, anaona hatari. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 4 inasema hivi: kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Narudia tena, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilikuwa napenda sana kwenda pale, wanauza ice cream. Huku mnahitaji ice cream zile za kula, zile za baridi, wanakuaga wanaweka wanapima hivi kile kidude. Kreme, hiyo kreme. Kuna sehemu aise pale wanatengeneza aise, wanatengeneza hizo kreme tamu. Ai. Sasa ikawa inafika hatua, yani kila nikitoka lazima nifike pale. Kila nikitoka kazini lazima nifike pale. Ikawa kana kwamba ni kama naenda kupiga signature, yani wanajua, yani wanaelewa. Kila siku wasiponiona wanajua Ndugu, vipi? Mbona hatujakuona leo? Yaani ilifika hatua ile mnaita cream? Creme, hiyo ice cream hiyo. Sisi Tanzania tunaita ice cream. Sasa ikafika wakati ikawa kama kilevi yani. Yaani ikawa kama ndio, yani unajua mtu anakunywa pombe anashindwa kujizuia kunywa pombe. Sasa mimi ikafika hatua kile kitu yani kikawa, yani siwezi yani. Nikipata tu faranga ambayo inabidi niweke iwe akiba, mimi natoa, naenda kutoa, naenda kula nini? Creme. Naenda kula creme. Kuna watu wengine ndio yale nawaambia hapa. Kuna mtu haiendeshi faranga yake, faranga inamuendesha yeye. Ndio hichi kitu. Kana kwamba mimi si dhambi kwenda kula kreme, umeona? Lakini mimi ilifika hatua kreme ikawa inaniendesha mimi. Yaani ikipita siku nisipoenda kuitumia, naona ni kama vile ni sijakamilika yani. Niko radhi nipande taksi niifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baadaye sasa nikasema unajua hii faranga hii ningekuwa nina uwezo wa kuisave. Mwisho wa siku nikabadilika pia. Nikawa ninaenda lakini sio kama nilivyokuwa ninaenda pale mwanzoni. Ndio hayo mambo nikaweza kugundua na nikaweza kuona ya kwamba hichi kitu kinaniendesha mimi, inabidi nikigeuze kisiweze kuniendesha mimi, nikiendeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hilo andiko Biblia linatuambia ya kwamba kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Huo mwili uliokuwa nao unabidi uanze, uanze kujifunza kujizuia katika vitu ambavyo unajiona kwamba hivi vitu mimi navipenda, lakini uanze kujizuia. Yaani uweze kuuweza mwili wako, uweze kuufanya mwili wako, yani una uwezo kuuendesha, kuutiisha ukakae katika njia unaopaswa kuwa. Kwa watu ambao wako na matelefoni, waliokuwa na simu za mkononi Tanzania tunasema, wengi wanapata changamoto wakipata majiga wao ni TikTok, Facebook, Instagram. Muda wote tu unakuta kidole tu kinafanya fya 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 fya. Unashangaa mtu lisali zima yupo tu anaangalia anacheka vitu havina maana. Umeona? Hapo ndio hiyo nawaambia kwamba badala ya yeye kuendesha matelefoni yake, telefoni inamuendesha yeye. Asipoweza kujiweza anaanguka katika hukumu ya kwamba anaabudu sanamu. Asipoweza kujizuia na kuutiisha mwili wake, anaanguka katika andiko ya kwamba yeye pia anaabudu nini? Sanamu. Kwa sababu kile kitu kinamuendesha yeye. Watu wengi wanasemaje? Matajiri hawana uwezo wa kwenda mbinguni. Hapana, sio matajiri wote. Kuna matajiri wanaingia mbinguni vizuri kabisa. Wale matajiri wasioweza kuendesha mali zao, wasioweza kuendesha faranga zao, kuendesha kampuni zao, kuendesha kazi zao, biashara zao, hao ambao wanaoweza kuendesha wanaingia mbinguni. Wasioweza kuendesha hawa hawana uwezo wa kuingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli waliweza kubarikiwa sana wakiwepo jangwani walipokuwa wanatoka Misri. Mnakumbuka kile kipindi, si ndio? Walipokuwa pale wanatoka Misri wanatembea jangwani, walibarikiwa sana pasipo wao wenyewe kuelewa kwamba wanabarikiwa. Hebu waza, fikiria, unalala, unaamka nje hapa unakuta hapa kuna chakula tu, unaokota, unajitengenezea, unakula. Ingekuwa inatokea hivi kwetu leo, ingekuwaje? Singekuwa hatari. Yaani Mungu tu aseme jamani, na waaminieni kuanzia leo hamna tena. Yaani maana yake hamna kazi. Sasa ukipiga picha baba sijui itakuwaje kule. Pia wanaamka asubuhi, wanakota, wanaokota, wanajitengenezea, wanakula. Mwanzo walishangilia, asante Mungu, wanaamka wanavyotaka, maisha yanaenda, si ndio? Muda ukafika wakaona baraka ya Mungu ni ubatili. Wakaona baraka ya Mungu nini? Batili. Sasa badala ya kushukuru Kile walichopewa na kuridhika na kusemaje, kwa sasa Mungu ndicho alichotupatia. Wakaanza kumlilia Mungu. Baba, tunakumbuka vitunguu swaumu. Baba, tunakumbuka na nini? Nyama. Mungu akasema afadhali waende kwa unyenyekevu. Baba Mungu wetu, tunaomba utusaidie. Wale walikuwa, sisi tunaposoma Biblia tunasoma kawaida. Biblia inasema Mungu alipata hasira, yani Mungu alipata hasira yani. Maana yake alikuwa yani Mungu kila siku tunaamka tu chakula chenye hivi hivi tu bunga kila siku, bunga kila siku, ugali tu kila siku, ugali tu kila siku ugali tu hapa. Majani ya miogo mnahitaji huko. Kila siku sombe, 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 kila siku tu sombe. Yaani ndio kugeuka hivi sombe, kugeuka hivi sombe. Ndio hicho anachozungumza kila siku, kila siku sombe, kila siku sombe. Yaani ukigeuka huko sombe, maana ukifanya kisombe, ukitoa hewa kutoka tumboni kila sombe. Yaani kila kitu sombe. Akasema Bwana, huyu Mungu gani huyu? Huyu Mungu gani anafanya mambo gani? Mungu akasema nyie msinitanie. Yaani amfanyi kazi, mimi mnaamka asubuhi mnaokota jinga. Mungu, yani Musa ndo alisimama nao akaenda. Yani Mungu alikuwa anamsikiliza sana Musa. Musa ndo alikuwa na baba baba baba. Poa poa. Sasa akaanza kwa hasira. Mungu kwa hasira yani. Yaani ninawapa nyama, wale nyama mpaka ifike hatua yale yale. So walikuwa na kiu ya nyama. Walikula nyama mpaka ikafika hatua akaona Bwana maana yake nini? Waliona ubatili. Waliona nini? Ubatili. Ule ubatili walishindwa kuushukuru kwa kile walichopatiwa. Ndugu zangu, sikieni niwaambie, mwili hauna shukrani. Mwili hauna shukurani kabisa. Ndugu zangu, mwili hauna shukurani kabisa. Hauna shukurani kabisa. Hauna shukurani, hauna shukurani. Yaani baba anaweza akakuletea kitenge, akakufanyia kitu kimoja tu, kitenge kinapotea kichwani. Ndio mambo kama hayo. Kitenge kinaondoka kichwani. Yaani unasahau kwamba alileta kitenge, unasahau kwamba alishawahi kukununulia kuku, akakuletea hiki, akakutoa auti, akakununulia nini ukanywa, ukaenda pale ukapiga picha, ukafanya hivi, yote anaondoka. Ndio haya ubatili. Nini? Batili. Kila kitu ni bure. Ndugu zangu, kila kitu hapa duniani ni nini? Ni bure. Hakuna kitu kipya. Yaani iko hivi, mimi nawaambia. Si mnaniona mimi niko hapa sasa hivi? Mimi naambia kama nikikaa na nyinyi mwaka, nikikaa na nyinyi tena sio mwaka, mwaka naenda sana. Umeona mwanzo nilipoanza kufika hapa, viti vilikuwa vinajaa hapa. Nimefika kanisani hapo viti, ibada za katikati hapa watu shombe shombe, yani safi yani. Haya, mwezi wangu wa pili huu nakaa na nyinyi sasa hivi watu wanakiniangalia tayari. Sawa, mimi naweza nikasema ni ubatili kwa sababu muda wangu utafika na nitaisha, si ndio? Sasa tunabidi tuweze kuridhika, yani tukubaliane na kila kitu na tushukuru kwa kile kitu. Ndugu zangu, kumbuka Mungu alichokifanya kwa wana wa Israeli. Yaani Mungu alipata hasira akasema wajinga. Yaani wanapewa mana, wanakula mana, wao hawana shukrani, hawajui hata shukuru, yani hawajui ile Mungu anachokifanya kwao, hawaone. Mwisho wa siku kilichoenda kutokea, Mungu akawapatia tena, wakaona. Ninyi mnachokitaka, si mnataka nyama? Ndio tunataka nyama. Mnataka nyama? Mnataka nyama? Si ndio nyama tu, nyama tu. Ngoja. Akaleta hizo nyama pia pia pia. Biblia inasema yani wale ndege waliokuja, wale ndege wale, yani ukitembea hivi siku mbili, siku mbili wewe unaokota tu wale ndege siku hizi mbili, yani ni ukienda huku siku mbili, ukienda huku siku mbili, ukienda huku siku mbili, walikula nyama yani ndio hayo hayo, wakaja kupata uelewa, wakaja kupata ufahamu, ndio yale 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 yale, lakini hawakujifunza. Hawakujifunza. Ikafika mahali, wamefika mahali wana kiu ya maji, wanataka kunywa maji, maji hamna eneo lile. Sasa we Musa, huyo Mungu wako nini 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 atatupatia wapi sisi maji? Sisi ona unatuleta hapa na wanyama wetu, tunapata wapi sisi maji? Wameshasahau Mungu kapasua bahari ya Shamu, kapasua bahari, wamepita maji makavu hivi, wanatembea bahari, wanaona maji haya hapa wanapita.
Wamesahau. Nyama wamesahau. Yaani vyote vimeondoka. Wakaanza kunena maneno mabaya, wakaanza kuongea vitu vibaya. Mungu akasema hawa wewe waache. Mwisho kabisa mpaka Musa mwenyewe, Musa alipatwa na hasira mpaka ikafika hatua Musa akafanya kosa. Lile kosa ndio lililomfanya Musa hata asiingie kwenye ile nchi ile. Kwa sababu yao. Yaani Mungu asema jinga. Yaani unajua kama yani wangekuwa watoto nadhani Musa angewaweka chini wote awachape. Angewachapa wote fimbo, wote angewachapa fimbo. Angeamuru wote wapigwe fimbo. Kwa sababu Mungu anawafanyia, lakini wanashindwa kuridhika na kushukuru kwa kile ambacho wanakipata. Wanashindwa kumpa Mungu ile heshima yao kwa kile wanachokipata. Sawa, ni ubatili, kinaenda muda unaenda, lakini wanashindwa kukishukuru kile kile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Wanaisraeli walikuwa wanafanya hili? Moja ni kwa sababu walikuwa wako mwilini, walikuwa katika mwili, hawakuwa katika roho. Hawakuwa katika nini? Katika roho. Iko hivyo. Sikieni ndugu zangu, sikieni. Nasema mwili ni dhaifu, lakini mimi na wewe tukifuata yale Yesu aliyosema, mwili ni dhaifu lakini roho iko radhi. Tukahama katika mambo ya kimwili, tukahamia kwenye mambo ya kiroho. Ndugu zangu, tunaridhika na tunaona kila kitu ni sawa. Kuna kitu nilijifunza binafsi. Ndugu mmoja alinichukua, yuko na mdogo wake pale, anafaranga vizuri, nipo kwenye gari lake pale safi. Tunatoka hivi, bwana, mtumishi, twende bwana nikawafanyie shopping. Na mimi kwenye akili yangu kwamba nanunuliwa nini? Kitu. Na mimi nauziwa kitu. Sasa nipo kwenye gari pale, tunaenda, Mungu alikuwa anataka kunifundisha kitu pale. Nimeenda pale, akawa anachagua chagua vitu, chagua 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 chagua. Mimi hakuniambia kitu chochote. Tayari aliponitoa nyumbani, akilini mwangu nilikuwa najua ninaenda kupata kitu. Chagua chagua chagua, kanunua, kauza pale kila kitu, kamaliza, pap, akafunga, akaweka kwenye bagi. Tukapanda kwenye gari, nyumbani. Mimi pasipo kusema nikawa nacheka naongea, lakini ndani yangu moyo wangu kwa unaniuma, naumia yani. Huyu jamaa kanitoa nyumbani kaniambia kwamba tunaenda kufanya shopping. Mimi niende nikapate kuuziwa kitu pale. Sasa mbona hakunipatia chochote? Na siwezi sasa kwanza kusema, "Oya vipi we ndugu vipi usudi niambia na mimi nauza na mimi nataka hii hapa." Siwezi kusema, si ndio? Sasa nikapata kwanza kujiuliza. Unajua mimi ni mtu wa rohoni. Kwa nini sasa naumia? Kwa nini niumie kwa kitu kama hichi? Kwa nini hichi kitu kiniumize kwanza? Nikawa nakaa chini najiuliza, sasa kwa sasa najiumiza hivi? Hivi viatu, nguo ndio hivi mimi nipo hapa ninasononeka. Maana yaani ndugu yangu nilibadilika, yaani nilibadilika ndani yangu. Yule jamaa amenionaje? Amenichukuliaje? Mbona hivi? Sasa ndo akili hiyo hivyo, mimi nasema Roho Mtakatifu naye ndo akaanza kuniwazisha hivi, wewe viatu vinakufanya wewe unaanza kusononeka, viatu, nguo ndo unaanza kuumia moyoni mwako, nguo. Sasa mimi wakati nikaanza kujiona kweli, mimi mwenyewe nikaanza kujiona kama ni mtoto sasa. Nikaanza kujiona na mimi pia ni mtoto. Ukiwa katika roho kuna vitu vingine hata ukifanyiwa hata ukitendewa haumii. Yaani havikuumizi, havikusumbui akili, havikusumbui akili ukiwepo rohoni, ukiwepo rohoni. Ukiwepo kwenye mwili vile vitu vinakuchanganya sana akili, vinakuumiza akili sana. Umefanya kazi yako, mambo yako yamekwenda, mambo yako mara ghafla umeshangaa vitu vimeibiwa. Hapo ulikuwa unafanya kazi yako afu vitu vyako vikaibiwa. Urudi nyumbani uambie bwana kuna mwizi kafungua mlango, kabeba kochi, kabeba TV, kabeba nini, kabeba hivi. Kitakachotokea cha kwanza utaanza kushika kichwa. Mungu niangalie baba. Ukiwa katika roho kuna vitu vingine havikuumizi akili. Sawa, vinaweza vikakugusa kwa sababu kimetokea. Yaani huna namna kwa sababu kimeshatokea, kimekuwepo hicho hapo kipo. Kitakugusa, lakini kwa sababu uko rohoni havikuumizi. Havikuumizi. Tatizo ni pale ukiwepo mwilini. Hapo mamangu anasema utateseka. Vitakuumiza akili. Vitakuumiza akili. Ndo pale ndugu yangu kaoa, yupo katika Kristo, alafu anasikia bwana, mke wako anakusaliti bwana, mke wako anatembea na bwana fulani bwana.
Mke wako hivi mwanzo alikuwa anaumia kwa sababu wala anasema bwana yule ni mkwangu nini na nini, akawa anaumia. Lakini ikafika hatua alivyoelewa akasema, sasa sawa, kweli ni mke wangu, sikatai, na kweli ananikosea, sikatai. Je, haya maumivu ninayoyabeba muda wote nimeyabeba tu na mauchungu haya, hivi parapanda ikipiga mimi naondoka kweli? Akasoma. Mwisho wa siku ilikuwa ni somo kanisani, sijui. Achilia uchungu wako. Nani atakaye kwenda mbinguni na alembana uchungu moyoni? Neno likampenya likaingia ndani yake. Mwisho wa siku akasema, Mungu. Akapiga magoti, Mungu nisamehe. Kweli hata mimi Baba saa nyingine nakusaliti, ninakuacha, natenda dhambi, Mungu nisamehe. Mimi Baba mimi naachilia. Sawa amekosea, lakini mimi naachilia kabla hata hajarudi. Aliachilia kwa sababu amesikia na akaamua kuachilia. Sasa wewe ndugu yangu, kitu limetokea mpaka leo kipo hapa hapa, kimeganda kwenye moyo, yani kimeganda. Ukimuona yule ndugu ambaye ulimpa faranga zako alisema atakurudishia muda fulani, ukimpiga jicho hivi, ukimuona hivi, kwanza sura wote wanaibadilisha, kwanza unaweka pembeni hivi, siniangalie kwanza. Hata akisema kuongeleshe utaki, uelewi. Alafu kanisani tukifika hapa, haleluya Bwana wewe watupenda, haleluya Bwana. Yesu Kristo Nazareti. Ukiwa katika mwili utaumia sana. Ukiwa katika mwili utaumia sana. Mimi nimefika hatua ndugu zangu wamenipa jina, wanasema kizungu ni Kiingereza, wanasema don't care, mtu asiyejali. Yani mtu asiyechukulia vitu kwa ukubwa. Mimi ndani yangu nimejifunza kitu ndugu zangu. Ukikaa katika mwili vitu vitakupa stress. Yani utapata stress, yani akili itasumbuka, yani hata usingizi upati, yani mambo mengine haina. Lakini ukijifunza kuachilia na kuweka vitu vikapata ndugu yangu, maisha yako mbona yanakuwa safi. Maisha yako yanakuwa safi. Wanasayansi wanakuambia moja ya sababu inayowafanya watu wanawahi kuzeeka ni kushika vitu ndani yao, wasiachilie, wasiposamehe. Watu wengi wakiniangalia mimi, watu ninaokaa nao wenye mwaka mmoja nao, nikisimama nao hivi, watu wanaanza kuniuliza, wewe ndugu yangu unakulaga nini, unakunywa nini wewe? Mbona kidogodogo yani hivi? Hata kanisani kule Dar es Salaam nikisimama hivi wananiuliza, wewe ndugu, wewe ndugu, ulize swali, wewe ndugu, wewe na miaka yako yote hii na kisura chako kibo hivyo hivyo, unafanya nini wewe? Naambia ndugu zangu, mimi sina stress. Yaani sitaki mtu anisumbue akili yangu, yani ndugu zangu. Mimi mtu kanikosea pap, sikatai. Kuumia unaumia kwa sababu una moyo, si ndio? Unaumia. Lakini yani ukijifunza tu kuachilia, yani pia basi. Nilikuwa nimerekodi ujumbe mmoja na rafiki yangu mmoja. Naweza nikasema yeye pia alikuwa ni sababu ya kunifundisha kabla sijaokoka hapo. Akanipa mzigo wake, nikabeba kwenye usafiri wangu, nilimpelekea mtu ambaye alikuwa anamuuzia. Mimi nilipofika kwa yule mtu, nilivyoona zile faranga zinazopimwa pale cha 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 cha, nikapiga I say nimekabidhiwa faranga mzee, nazishika hivi nikiangalia, ni bwana Nilichokifanya mimi zile hela sikumpelekea, nikala nikatumia. Sasa nikawa namzungusha zungusha, ndugu yangu kuna kitu bwana kimetokea. Ndugu yangu akajua, akaniita tu, kama ndugu yangu hakuniongelesha katika maukali wala, akasema ndugu yangu, najua ile hela umeitumia. Yaani alikuwa ameniongeleza tu hivi. Sasa mimi kiukweli ile hela mimi nilikuwa na shida nayo sana, lakini kwa sababu umeitumia sawa. Akanielekeza tu mambo ya Mungu, akanielekeza tu, ndugu yangu, katika maisha kuna kupanda, kuna kushuka, lakini elewa kwamba Mungu ana uwezo wa kutusaidia sisi wote. Ikaisha, akaniacha tu hivyo hivyo. Jamani, nilirudisha faranga yake. Msije nikasema oh, pastor alitumia hajarudisha. Zilirudi. Umeona? Lakini ile hali, yani sio mtu wa stress, yani sio mtu wa kufanyaje, Kuumiza, kujiumiza, yani kuna vitu mimi nasemaga ni vya kujiumiza akili. Akawa sio mtu wa namna hiyo. Na hivyo ndugu zangu, mimi nawaambia, watu wengi wananishangaa, wananiuliza, wewe mbona uko hivi? Yani mbona yani uso wako, nikikaa na wenzangu ambao tumezaliwa mwaka mmoja nao, tukikaa hivi, wengine wanaanza kuniuliza, ndugu, wewe ndugu unafanyeje? Unakula nini? Unakunywa nini wewe? Mbona hivi? Tupe siri ya mafanikio. Mimi ndugu zangu sitaki stress. Sitaki stress. Yaani mimi chochote kinakuja niko tayari kukiachilia. Bwana, kama ndio hivyo umeamua kufanya hivyo, mimi sitaki stress hiyo. Sitaki mambo hayo. Mimi mambo ya kunisumbua akili nianze kukaa nakumbuka nilikuwa nasumbuliwa nikikaa usiku hivi nakaa nawaza, hii sasa nakuaje? Nilikuwa najua kuwahi kulala, nikikaa kwenye kitanda tu hivi usingizi unakuja chapya. Ha, ma stress ndugu zangu, mkiwa na stress mnalala mapema. Unajikuta unageuka geuka tu, unakaa hivi, unageuka hivi, unageuka hivi, unageuka, mara utataka usimame, mara utataka, yani akili haisu, yani stress zinasumbua. Ukiwa katika mwili utasumbuka sana, lakini ukikaa katika roho utaweza kuachilia hayo yote na kila kitu kitaweza kukaa sawa. Sasa sikiliza ndugu zangu, baraka za Mungu ambazo Mungu anatupatia hapa duniani zote zitaisha. Zote zitaisha. Hapa duniani Mungu anatubariki, anatubariki na vitu ambavyo tunasema ni ubatili, ni bure. Kwa sababu gani? Tutakapokufa vitu vyote vinaondoka, hatutaondoka na kitu hata hicho. Hata zile nguo tutakazovalishwa siku ile tumewekwa kwenye mnahitaji jeneza, sisi Tanzania tuna jeneza. Jeneza. Hata zile nguo ambazo tunawekwa kwenye jeneza, tukizikwa zile nguo zitaoza, wadudu watakula, zinaisha, hatuondoke nazo. Maana yake Mungu anatupatia vitu ambavyo tunatumia kwa muda, lengo tukapate kuendelea na maisha yetu hapa duniani. Yaani Mungu anatubariki ili tuweze kuendelea na maisha yetu, tuweze kukamilisha kile anachotaka sisi tukikamilishe. Hata neema hii, neema ya wokovu, kuokoka, kanisa likiondoka, neema imekwisha pale. Neema imekwisha pale. Sasa weka kwenye akili yako kwamba vyote katika dunia hivi ni ubatili. Yaani vitu vyote ni nini? Ni bure kwa lugha nyingine. Tanzania tunasema ubatili. Kila kitu ni bure. Huku ndugu yangu unafanya kazi. Huku unafanya hicho kitu. Nataka niweke msingi hapo mzuri kabisa. Angalia kila kitu, wewe vione vitu vyote ni bure. Huku unafanya nini? Kazi. Kuna watu wengine baada ya mafundisho ya namna hii ndio kwanza wanajilegeza, hawataki kazi, wanajinyosha, ndio nitakufa, nitaondoka, sitabeba chochote, potelea pote, mimi naishi. Na yani tunajiachia. Hapana. Ndugu yangu, iko hivi. Wakristo wengi wanashindwa kufikia mafanikio yao kwa sababu ya mafundisho ya namna hii ninayokufundisha hapa, ya kwamba kila kitu ni nini? Ni bure. Kila kitu ni ubatili. Wakristo wengi wanaposikia mafundisho ya namna hii ndo wanapata ile kama ndo pikipiki inawekwa inataka kuwashwa, inabonyezwa, brrr, inawashwa sasa. Kumbe kila kitu ni bure bwana. Ya nini? Nivae vizuri, ya nini? Nile vizuri, nile kuku, ya nini? Kwa hiyo unajikuta mtu hataki kufanya vitu, hataki kufanya kazi, sababu anaona maisha yenyewe ni bure tu, naishi hapa bure tu. Hapana. Hapana. Sikia. Kuwa na Kristo sio tuwe wajinga. Tukiwa na Kristo tupambane, tupate utajiri. Ndugu zangu, tukiwa hapa tukiwa matajiri hapa, kanisa linabadilika. Kanisa linabadilika. Lakini sisi wote tukiwa hapa naomba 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 naomba, inakuwa balaa. Mwisho wa siku tutashindwa kusaidiana, tutashindwa kuwezeshana, ili mradi kazi ya Mungu ikapate kuweza kusonga mbele. Vile vile ndugu yangu, kazi yako ujue kwamba ni ubatili. Nilishakwisha kuwaambia siku hapa, nikawaambia kwamba ndugu yangu, unaweza ukaona kuna wakati hivi faranga zinakuja zinamiminika miminika, zinakuja zinakuja zinakuja. Kuna wakati zinaweza zikafika zinatulia. Huo ndio unaoitwa ubatili, kitu ambacho ni nini? Ni bure. Fikiria leo hii tukiwa tunaenda kule kwa villa kule, kulikuwa na kabla barabara kutengenezwa, si ndio? Kulikuwa na sehemu ambapo wanaekaeka biashara zao, watu wanauzauza vitu vyao, si ndio? Leo hii viko wapi? Wametolewa, si ndio?
Maana yake ni ubatili hiyo. Yaani kila kitu ni bure. Weka pale. Kuna mwingine alikuwa anasema miaka nenda miaka rudi, nitakuwepo hapa hapa, nitakuwepo hapa hapa. Muda umefika katolewa pale. Kuna mwingine alikuwa tena anachezea faranga vibaya, kwa sababu anaona kila siku tu zinakuja zinakuja, nitaamka, nitaenda, nitauza, nitauza, nitauza. Pa, barabara imepita, watu wameambiwa waondoke. Muona sasa kinachotokea ni ubatili. Sasa kila kitu ni bure, lakini tufanye kazi, tufanye kazi, tufanye kila tuwezekanavyo kuweza kukifanya, lengo tukapate kuweza kupata mahitaji yetu tunayohitaji kuyapata. Usipofanya kazi unapata wapi hela ya dawa? Usipofanya kazi unapata wapi hela kumsaidia mtoto akapata kufanya hiki na kile? Mimi nikawa naambia wamama, sikieni, sikieni wamama, sikieni, na hapa hata akili hapa. Uzeni hata karanga. Yaani nisikieni, uzeni hata karanga. Tafuta, yani ikiwezekana tafuta hata kijana mdogo mdogo, chukua karanga pale, wezi tengeneze, zifunge funge, shika mpatie. Hata kama kwa siku moja itaingia 500, mnasemaje bwana? Hiyo sensa ikaingia, hiyo sensa kwa siku hii moja, akaenda pale hata akauza tu mbili tu, akaleta ile faranga yako, umefanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naangalia pale, ninaona pale jinsi gani ninavyopita pale wakati nakuja kanisani. Ikifika usiku ninakuta vitoto vimekaa pale vinauza mahindi. Naona vitoto, sasa mimi nauliza mahindi, jamani, kuchoma mahindi ndugu zangu, kuweka pale mahindi kufanya hivi. Kuna ugumu? Mwingine anaweza kusema mimi kufanya hivyo, basi nichukue mtu mweke. Wewe kubaliana naye tu, tena njoo rafiki yangu. Mimi bwana nataka nikupe kazi. Kazi gani? Nataka nikupe hichi. Akikubali, tayari muda wake ukifika unampa faranga yake na wewe unapata cha kwako. Hii kusema kila kitu ni bure isitufanye tukawa wazembe, tukawa ni watu tusiotaka kuona mafanikio. Ifike hatua ujenge kama huyu ndugu hapa aliojenga pembeni yetu hapa. Haya ndugu yangu, usipokuwa na faranga unaweza ukajenga hiyo. Hiyo nyumba inahitaji faranga, hiyo ni faranga za kutosha hiyo. Nyingi kweli kweli, sio kidogo, si ndio? Lakini Mungu anaweza akabariki, Mungu anaweza akasimama. Sasa iko hivi, sio dhambi kumwomba Mungu akufanye uwe tajiri. Sio dhambi kumfanya Mungu akufanye uwe nani? Tajiri ama uwe boss. Sio dhambi ukapiga magoti ukamwambia Mungu, naomba uniinue Baba, unifanye mimi niwe tajiri, unifanye mimi niwe boss, unifanye mimi niwe mtu ambaye nina faranga za kutosha na wasaidia watu wengine katika kazi. Sio dhambi, sio dhambi. Cha msingi ni hapa, Mungu anatujua sisi wote, anatujua sisi wote. Anajua huyu mtu yuko kwenye mwili bado, anajua huyu mtu yupo katika roho. Kama upo katika mwili, kama upo katika mwili, sikia. Kama Mungu anataka wewe uwe baraka kwa mtu mwingine, Mungu anaweza akakufungulia milango tu ukapata. Kama anataka kumsaidia, iko hivi, nilishakwambia hichi kitu. Mtu anaweza akawa sio muabudu Mungu, lakini Mungu anaweza akambariki yule mtu kwa sababu ya mtu mwingine. Yaani Mungu anaweza akamuinua mchawi, akaruhusu akapata faranga kwenye kazi yake, kwenye mambo yake, lengo aje akusaidie wewe. Mungu anaweza akafanya hicho kitu. Ndio maana nasema kuomba utajiri si shida. Kumwomba Mungu utajiri si dhambi. Yaani tunapaswa kukaa chini kumwambia Bwana, mimi naomba uniinue. Niinue na mimi niwe na mchango kwenye kanisa pale. Niinue Baba na mimi pia nikapate kusaidia watoto yatima. Niinue Baba nisaidie wajane. Niinue Mungu na mimi niwe baraka katika ufalme wako. Si dhambi. Kama upo katika roho, Mungu hana shida, anakumwagia tu pia pia pia. Kama upo katika mwili, Mungu anaweza akaichelewesha. Lengo usije ukatoka katika mstari. Lengo usije ukatoka katika neno la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unajua kuna watu wengi kwa sababu ya mali wameingia katika dhambi. Kwenye Biblia kuna mtumishi anaitwa Sauli, yule ambaye kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, mfalme wa kwanza wa Israeli. Mungu akamtuma Samueli, nenda pale, akampaka mafuta. Mungu anasemaje? Ninajuta, ninajuta kwa nini huyu Sauli nimemfanya kuwa mfalme. Simeshawahi kusikia hicho kitu? Mungu anasema ninajuta kwa nini nimempa Sauli kuwa mfalme. Akasema sasa nimeshajipatia mtu mwingine ambaye ni bora kuliko yeye. Maana yake Mungu anaangalia Mungu anapima sia. Si kana kwamba Mungu alikuwa hajui kwamba Sauli atakengeuka. Alikuwa anajua. Ila alifanya vile kwa sababu ya kumbariki Daudi. Ya kumbariki nani? Daudi, kumuinua Daudi. Daudi alikuwa anahitaji kitu cha kuinuliwa. Ili Daudi afike kuwa mfalme, lazima kwenye familia yake, familia yake ni familia ndogo. Familia ya Sauli ilikuwa ni moja ya familia ambazo zina, tuseme, ambazo zinaweza zikawa zina hadhi, zina nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye hichi kitabu kinachoitwa Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 5. Tutasoma mstari wa 15 mpaka 16. Alafu tutaruka, tutasoma mstari wa 19 mpaka 27. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 15 ambao ni mstari wa 15 mpaka mstari wa 16 ambao ni 16. Kisha tutaruka, tutaenda kusoma mstari wa 19 ambayo ni 19 mpaka 27. Hapa tunaenda kujifunza mtu ambaye aliruhusu mwili ukapate kumuongoza. Aliporuhusu, laana ikamfuata. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Wafalme wa Pili sura ile ya 5 na mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi, 15 16 inasema, akarudi yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Kabla hatujaendelea, ni kuwepo maelezo huu. Hapa tunamzungumzia Naaman. Naaman alikuwa ni mkuu wa jeshi, ametoka, alikuwa anaumwa ukoma, akaenda lengo akapata kuonana na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akamponya, akamsaidia. Baada ya uponyaji, kilichoenda kutokea nini? Yule Naaman akarudi, akataka kwenda kutoa sadaka, akataka kwenda kutoa faranga, akataka kwenda kutoa vitu alivyovibeba kumpatia mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, naamini ya kwamba Roho Mtakatifu alimwambia usipokee. Usifanye? Usipokee. Ndio anamshurutisha mbeje, pokea, pokea. Mtumishi wa Mungu anasemaje? Mimi siwezi kupokea hichi kitu, wewe nenda tu kwa amani, nenda tu, mimi siwezi kupokea hichi kitu. Sasa mtumishi wa Mungu hakuwa peke yake, alikuwa na mtumishi wake. Alikuwa na nani? Twende tukamsome mtumishi wake alichokifanya. 119:19, tutaanzia hapa. Ona hichi ambacho huyu ndugu alichoenda kukifanya. Biblia inasema hivi, akamwambia enenda kwa amani. Basi akamuondokea mbali kidogo. Mstari wa 12, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwacha huyu Naaman Mshami asivipokee mkononi mwake vile vitu alivyovileta. Kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naaman, naye Naaman alipoona mtu anapiga mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki, akasema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama, sasa hivi wamenijia kutoka mlimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta za fedha na mavazi mawili. Naaman akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili, akawatwika watumishi wake wawili, nao wakajichukua mbele yake.
Naye alipofika kilimani akavitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu wa kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakwenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo ulipogeuka kumgeukia yule mtu katika gari lile akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizaituni na mazabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naaman utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenye ukoma kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yule ndugu alileta sadaka kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu akasema hapana, siwezi kuipokea hii sadaka yako. Yule mtu alipoondoka, mtumishi wa mtumishi wa mtumishi wa mtumishi wa Mungu akasema, e Bwana, yani pastor hapa tungekuwa matajiri ghafla, ni kaleta mamilioni hapa hapa, pastor anasema tuondoka. Wewe usinitanie, mimi naenda. Akatoka. Alipofika kweli yule mtu akampatia, akampa. Wakati anarudi ameweka vile vitu, anaenda kwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anamwambiaje? Kile alichokuwa nacho, ile laana aliyokuwa nayo yule mtumishi uliyemfuata kule, inakuja juu yako na wazazi na uzao wako wote. Sasa huenda Mungu alikuwa amesema na yule mtumishi, ndio maana akamwambia usiende huko. Sasa iko hivi, umeweka nini katika moyo wako? Kitu gani ulichokiweka kwenye moyo wako? Sababu huyo mtumishi aliweka kwenye moyo wake vile vitu, aliweka kwenye moyo wake vile vile vitu. Yesu Kristo anasema tafuteni kwanza vilivyo vya ufalme wa mbinguni, na vitu vingine vyote mtafanyaje? Mtazidishiwa, mtaongezewa, mtajaziwa. Lakini tafuteni kwanza vya vipi? Vya mbinguni. Sasa watu wengi wanaweka faranga mbele ya maisha yao. Yaani ukipasua mioyo yao, pa, faranga zinamiminika hivi. Wengine wameweka urembo, uzuri, kujipakapaka, kujitengeneza tengeneza, wameviweka mbele yao. Nilikuwa nimeona picha moja hapa imetumwa kwenye mtandao. Mwanaume amedai talaka, amemwacha mwanamke aliyemuoa. Yaani wameingia kwenye ndoa, baada ya kulala kuamka, bwana akaenda kutaka talaka. Kwa nini? Unajua, kila mara alipokuwa anamuona yule mwanamke, anamuona anajisopsop, anajiwekaweka poda. Sasa kaamka mama yule sikaenda kuoga. Kuoga anakuja kujitokeza hivi, anamuona hivi. Ile picha sijui nimeifuta, ningeweza kuwaonyesha. Akiwa kajisopsop tofauti, akiwa mimi mwenyewe nikasema bwana, hii kitu hii hatari. Yule baba kwa kweli alipata mshtuko wa moyo kutaka kuuliza, we nani wewe? We nani? Mimi si mke wako. Mimi sijaoa wewe. Mimi wewe hapana. Yaani ndoa leo wamefunga ndoa, wameingia kulala, asubuhi mama kaoga, makeup zimetoka, anatoka, anamuona hii. We, no, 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 no. Hii too much, hii hapana. Baba akataka talaka na ndoa ikavunjika pale. Sasa wengine wameweka uzuri mbele. Yaani hiyo ni kwa hali ya kuweka uzuri mbele. Busy, yani wewe busy kila ukitaka kuonana naye, yes, ngoja niweke mafuta hapa ningae vizuri. Ngoja niweke hapa hichi kidude, ngoja nichukue poda hapa niweke hivi anione hapa kwamba kishavu changu kina rangi hapa. Baba wewe anakuzoea hivyo. Siku umeenda kuoga umetoka na kuangalia papa. Wewe vipi wewe? Mbona nilikuwa nakuona wewe vipi? Sasa, kwani vipi? Vipi? Wewe mbona mimi sikujui wewe nani? Oh. Ni kwa sababu wengine wameweka uzuri mbele.
Kuna wengine ambao wapo katika hali ya kuweka simu zao mbele. Kitu cha kwanza akiamka tu asubuhi pia ameshika simu, anaanza kuangalia simu inasemaje. Mwingine akiamka anaanza kuweka vitu vingine mbele. Tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na Mungu atakubariki. Hapa huyu mtumishi wa Mungu, mtumishi wake aliweka mali mbele. Yaani iko hivi, huyu mtumishi wa Mungu kuna sehemu nyingi amebarikiwa, yani anabarikiwa, anabarikiwa na anabarikiwa. Mpaka anamwambia hivi sasa ndio wakati wa kupokea mashamba, wakati wa kupokea sijui ngamia, kupokea ng'ombe, kwani ndio wakati huu? Maana yake alikuwa anaona miujiza ambayo Mungu anaifanya, yani wana njaa, wanasikia hiki, wanapokea chakula. Hivi hivi vinatokea. Lakini yeye akaona sio mchezo. Huyu baba ameniambia niende zangu kwa hotel siku moja tu, siku moja tu, siku moja tu. Ngoja. Baba sikasafiri kaenda zake kutafuta kule kazi, si anioni. Umeenda. Ile siku moja inaenda kuzaa majuto, majuto. Pendwa mmoja amenitafuta hapo mtandaoni baada ya kusikiliza jumbe, kana kwamba nenda ukarekebishe kwa yule uliyemkosea. Akawa ameniambia, mtumishi wa Bwana, mtumishi, mimi katika kazi yangu nilikuwa naiba chakula. Anaiba chakula. Sasa mtumishi wa Bwana, nimekubali, niliposikiliza nilienda nikatubu. Alienda nikatubu, lakini nilichotubia bado nikasema uongo. Nikasema, sasa hapo umetubu au umeongeza tena kosa tena basi. Ama umeongeza tena kosa. Umeona sasa? Nikamwambia sikia, nenda ukapate kurekebisha. Wewe usijali. Wewe nenda, kama ni kupiga magoti, piga magoti mbele yake, omba toba, mwambie Bwana niliogopa, ndio maana nikasema uongo huu, lakini ukweli ni huu hapa. Baadaye akanitafuta, ambaye mtumishi wa Mungu, asante, nimesema ukweli, nimemwambia ingawa nilibidi niongezewe mshahara wangu, kaniambia hata niongezea. Mimi nilichomwambia ni kitu kimoja. Yaani hata ukifa leo, hata parapanda ikipiga leo papa, kama umekamilika, hilo jambo halikuzuii kuingia mbinguni. Sasa kuna watu wengine wanaweka vitu, wanavishikilia vitu, wanaving'ang'ania vitu ambavyo hivyo vitu ubatili, vitu ambavyo ni bure, vitu ambavyo ni bure, yaani ukiangalia ni bure kabisa, yaani ubatili tu ambavyo unaweza ukavirekebisha leo mambo yakaendelea. Lakini wanavishikilia na mwisho wa siku vinawarudisha nyuma. Hapa nimeandika kuna aina moja ya gari Tanzania. Kuna gari fulani zilikuwa zinakuja. Umeona magari hapa, si ndio? Leo tunaona magari kama magari ya Mama Justina, si ndio? Umeona gari? Si umeona watu wengi wanazo, si ndio? Kuna magari mengine yatakuja leo hii, leo hii unaweza ukaliona ile gari zuri. Kuna magari mengine yatakuja ni mazuri kuliko hata ile hapa watu tunaloliona hapa. Kwa sasa ukiliangalia unaweza kusema wow, this is good, hii ni nzuri, hii ni bora. Lakini nakwambia katika Yesu Kristo kila kitu ni bure, kila kitu ni ubatili. Kilichopo ambacho mimi na wewe tunachopaswa kukifanya ni hivyo viwili. Hapa inaitwa ridhika. Kubali kwamba hicho kitu umekipata, alafu shukuru. Kubali kwamba hicho kitu umekipata unacho, alafu fanyeje? Shukuru. Kuna mtu mwingine akawa anasemaje, yani mwanaume wangu bure kabisa, yani bure, mimi hata sielewi kwa nini hata nimemuoa. Nikasema wewe dada, kuna watu wanaenda kwa waganga, yani wanaenda kufanya uchawi ili wapate wewe ulichokuwa nacho. Alafu wewe unaleta ujinga. Yaani unaleta ujinga. Sasa kwa kweli ni hatari. Wenzako wanaenda kwa uganga, hichi ulichokuwa nacho wewe leo unachokidharau, unachokiona kwamba ni bure, hichi unachokiona hakifai. Wenzako wanaenda kwa waganga, wanafanya uchawi ili wawakamate wanaume wawaoe. Wewe mwenzangu unaona ka kengedere, mnawahitaji wale wanaoruka wanaenda miti kwa miti, wale wanaoruka. Mnahitaji kolbo. Yaani unamwona mwanaume ka kolbo vile akitembea hivi, unamwangalia unaona kikolbo fulani hivi. Wenzako wako nje wanamwangalia, wakimpima hivi, wakimwangalia hivi wanasema aise, mwanaume si ndio huyu hapa. Wewe ukimwona akitembea, yaani unamwona kama vile kikatuni fulani kinacheza, kikoblo kinacheza. Nacheka. Hey. Wenzako huko nje wakimwangalia hivi sawa, hata kama hana mavazi mazuri hana nini, wakimpima hivi wakimwangalia wanasema aise, huyu si mwanaume huyu. Wewe ambaye uko naye kila siku hapa anakuambia bwana nisaidie kitu fulani, kwanza unamwangalia kwanza, Ukimwangalia hivyo unamshika hivi, huyu niliyekubali huyu anioe huyu, hivi ni mimi nilikuwa nina akili hivi mpaka nikakubali huyu mwanaume hivi awe mume wangu? Hivi nilikuwa nina akili kweli muda ule? Leo namuona kikorbo leo. Oho. Shukuru kile ulichokuwa nacho. Ridhika, yani wewe mwambie Mungu asante, hichi hichi ulichonipatia, hichi hichi, asante. Dada, niliwaambia hapa siku moja nikawahubiria hapa, dada mmoja akawa anawaambia watu kaolewa, dada ni mrefu, dada ni mrefu, mwanaume anayemuoa anaishia kwenye kiuno. Alafu anawaambia wanawake wenzake, endeleeni hivyo hivyo, semeni kwamba mimi sitaki kuolewa na mwanaume mfupi, endeleeni. Ndugu zangu, kile ulichokuwa nacho leo unaweza ukadharau, lakini shukuru. Yaani wewe mwambie tu Mungu, mimi nasema asante, umenibariki, umenipatia, asante. Na kushukuru kwa ajili ya hicho ulichonipatia. Sawa nanili akaitwa nani? Anaitwa Abigaili kwenye Biblia. Huyo mwanamke Abigaili akaenda kwa nani? Akaenda kwa Daudi. Akaenda kwa Daudi akapiga magoti chini akamwambia Daudi, mimi mume wangu alikuwa anaitwa nani sijui? Labani eh? Hivyo hivyo, Labani sijui. Akamwambia kabisa, jamani Daudi, mume wangu kama akili zake vile zilivyokuwa za kijinga vile vile, lakini ndo kwangu, wewe ni rehemu tu, usije ukaua familia yangu. Alikubali kilichokuwa cha kwake. Yaani yule mwanamke alikubali, alijua kabisa mimi mwanaume wangu hana akili, haeleweki, yani ni mtu mbaya, mpaka watumwa wake wote wanajua kabisa yule bwana yani hata hafai, yani yule baba hafai, yani mume wako hafai. Lakini mama alikuwa ananyenyekea. Mama anasema Mungu nakushukuru, sawa sawa, umenipatia hili hili, linalewa, linatukana, halina maneno mazuri, Mungu mimi nashukuru. Kuna wengine hawana. Shukuru na kuridhika. Ridhika. Fika hatua kabisa turidhike, turidhike kabisa. Tusiporidhika na kumshukuru Mungu kwa kidogo hicho hicho tulichokuwa nacho, Mungu anatuangalia, hataweza kutubariki hivi kwa vikubwa. Kwa hiyo mkubali, mkubali huyu baba, mshike tu huyo baba. Ingawa anafanya mambo za nyingine, wewe ukiangalia unaona kabisa mambo hayafai. Huyu mwanaume kama mwanaume hutaki kufanya hivi. Lakini mkubali, ni mali yako, ni cha kwako, utafanyeje sasa? Ndio Mungu alikuwa, yani wewe mwenyewe ulikubaliana naye. Unasema bwana, familia, mimi najua watu wengi sijui labda kwenye makabila mengine, wengi wanakuwa wanaambiwa vipi, unamkubali huyu, uko tayari unataka kwenda kuishi naye? Ndio. Nauliza, ulikubali mwenyewe? Wengine mlikubali wenyewe. Na hata kwa wanaume, kuna wanaume wengine wana wanawake ambao hawaeleweki. Wanawake hawaeleweki. Yani ndugu mmoja akapiga picha akasema, ndugu zangu hebu oneni, akawa na rekodi. Nimetoka kuoa jamani. Hebu oneni huyu mwanamke jamani. Hajui kutengeneza kitanda, hajui kupika, hajui angalia masufuria haya ametengeneza. Nikimuuliza anasema mimi kwetu tulikuwa na house girl. Nilikuwa na dada ya kazi, mimi mambo haya sijui. Sasa ufanyaje? Umwache toka? Shukuru Mungu kashakupatia la kwako hilo. Beba kwenye mgongo wako, panda nalo, nenda nalo mpaka huko unapobidi uende nalo. Nacheka. Nacheka. Beba hicho kitu, beba hilo, beba huo mzigo wako, tayari ushaupokea, tayari ushaumiliki, utafanyaje? Kabisa. Amina. Tukapata kumalizia. Kitu kingine nilichokisema, kumbuka kupanda kidogo kidogo. Kumbuka kupanda kidogo kidogo. Mimi kwenye mitandao huko kwenye ma Facebook, ma TikTok na mengineo, nilikuwa ninapata kuumia sana. Nilikuwa ninaumia kwa sababu nikiangalia watu wengine hawasemi maneno ya Mungu ya kuwafanya watu wakapate kuingia mbinguni. Lakini ukiangalia watu ni wengi wanaowafuatilia, watu ni wengi wanaowafuata, watu ni wengi wanaowakubali, wanaowasikiliza. Sasa mimi nikijiuliza, sasa baba, ninaomba, ninafunga, baba, mbona ujumbe wangu, mbona nikituma vitu, mbona haviendi? Mbona watu wengi hawaangalii? Ilikuwa inanisumbua sana. Lakini Penda kwenda taratibu kwa taratibu. Kwa sababu sikia nikwambie, leo hii nawaambia hapa, wengi wetu hapa hadi nikisema nikaja na 1 billion kila mmoja hapa, nikasema wewe shika billion, shika billion, shika billion, kila mmoja akapata bilioni moja moja hapa. Ninawaambia wengi wenu hapa mtafanya vitu ambavyo hata havieleweki. Kwa sababu hujui namna yani haujui namna ya kuizidisha hiyo bilioni moja. Wengi wenu utasema sasa hapa nitanunua nyumba Bonia nzima hii, nitanunua nyumba, nitanunua nyumba, nitanunua nyumba. Wengi wenu hamjui. Unanunua zile nyumba, yule mtu ambaye utampa nyumba ile kupanga, faranga atakayokupatia mpaka uje urudishe ile faranga uliouza hiyo nyumba kununua, sio leo. Maana yake hujui namna ya kuweza kuifanya ile ndogo ikapata kuweza kwenda kuwa kubwa. Lakini ukawa unaenda taratibu, unajua hapa nimepata hasara, nimepata hapa hela imeanguka kwa sababu nilifanya 1 2 3. Unapata akili, oh okay, tunaenda hivi, tunaenda hivi. Hivyo hivyo, taratibu ndiyo mwendo. Ukijua kwamba Mungu ndiye mwenye kutuongeza hatua zetu, ndiye mwenye kututoa kutupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kila kitu ni bure, kila kitu ni ubatili. Ridhika, yani we kubaliana na kile kitu ulichokipata, alafu mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kabisa, nakwambia mshukuru Mungu. Na watu wengine waliokuwa katika hali ambazo ni mbaya kuliko hata ya kwako, wewe mshukuru Mungu. Yani wewe sema tu Mungu, mimi nakushukuru kwa haya ulionibariki nayo. Nakumbuka ndugu mmoja, Yesu asaidie sana watu wake kiukweli. Ndugu mmoja kaingia kwenye ndoa. Alipoingia kwenye ndoa, kumbe yule ndugu alikuwa na matatizo. Alikuwa ni mwanaume mwenye matatizo. Yaani dada, mwanamke, yeye yuko sawa. Akaenda kukutana na mwanaume wake, kumbe ana matatizo. Na matatizo ya undani. Ni matatizo ya nyumba. Kana kwamba baba hana uwezo wa kufanya chochote. Na tunavyojua kana kwamba ndoa ni lile jambo lazima baba na mama wakutane. Sasa ameingia ndani pa mama anakuja kushangaa baba. Ninawasimulia hapa mwanamke yule alichokifanya ni nini? Yule mwanamke hakumkatia tamaa yule mwanaume. Yule mwanamke alikuwa ni mpendwa kabisa katika Kristo Yesu. Hakumkatia tamaa. Akasemaje, baba? Sawa. Baba yule anatoka machozi. Kilichotokea alikuwa anasimulia, anasemaje? Anatoa shuhuda kabisa. Anasema siku ile wamefunga ndoa, wametoka sasa pale kwenye ile kurukaruka, wamevaa mashela yao, fika pale hotel, baba akamwambia mimi nimechoka. Ambaye nimefanya? Nimechoka, tulale. Wakalala. Siku ya pili baba alikuwa anatengeneza namna ya kuweza kutengeneza tu vitu vya kufanya, aonekana amechoka, walale. Baba yule akamchukua akamzungusha huku kule huku kule, mambo mengi mambo mengi mambo mengi mambo mengi. Kurudi tena kwenye hotel, nimechoka, siwezi fanya chochote. Wakalala siku ya pili. Siku ya tatu amka, yani anamwamsha asubuhi na mapema, lengo tu anataka amtoe kwenye lile wazo, ile fikra. Asubuhi na mapema, amka bwana, nimekutengenezea kitu fulani, twende tukakione. Wanatoka wanatembea wanatembea, wanarudi usiku sana. Siku ya tatu anarudi pale, mama nimechoka, tulale tu. Mama anasema wewe usinitanie. Unaje umekuja kunileta mimi dadako wewe, vipi wewe? Wewe tumeoana ili mimi na wewe tukapate kuweza kugusana kimwili. Wewe vipi unaniambia mambo haya? Nimeacha familia yangu kwa ajili ya hicho kitu. Wewe vipi? Baba kujing'ata ng'ata, kujing'ata ng'ata, baba machozi. Sikutaka ili kitu, nishaiambia familia yangu. Bwana mimi naomba nisamee. Nini nikusamee nini? Mimi sifanyi kazi. Unasemaje? Sifanyi kazi. Fanyi kazi? Mbona sikuelewi? Mimi umeme haupandi, hamna umeme huko kwenye mwili, umeme hamna umeme huku. Mama ndo anapata picha. Umeme hamna. Okay. Sawa. Mama hata baba anamwaga machozi pale. Nisamee. Mama akamwambia usijali. Si nimelivai. Ngoja. Sasa nataka tufanye maombi. Omba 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 omba, kwenda kwenda. Wakaomba omba, wakatoka kwenye honeymoon, wakarudi kwenye nyumba yao, maisha yakaendelea hivyo hivyo, hamna chochote kinachoendelea. Mwisho wa siku muda ulienda, muda ulienda kiukweli. Mama yule alinyamaza kimya.
Watu wanaona pale mama na baba wanatoka nini kama vile ni kumbe muda wote kama kaka na dada tu wanatembea hivi. Mama akabeba mzigo wake. Muda ukafika, mama yule akaenda akampeleka kwa mchungaji mmoja. Mchungaji aliposikia hicho kitu akasema, unasemaje? Kwa unajaribu kuniambia toka mlipo unasemaje? Ndio hivyo. Yule mimi nasema Roho Mtakatifu alimshukia yule baba. Baba akaanza kuanguka kilio, mtumishi yule. Lia baba. Unaja kuniambia yani mtoto wako binti yako kai, yani ndio imekuwa hivi? Baba haiwezekani. Baba fanya jambo, fanya jambo, fanya jambo. Kweli. Rudi nyumbani kwa imani sasa. Kilichotokea, mama akamwambia, sikia baba. Tumeombewa? Ndio tumeombewa. Sawa. Mama akatoa nguo zake, akamwambia mama toa nguo. Akatoa nguo. Mwisho wa siku wakaenda wakagusana kimwili. Sio kugusana kwa nanili, yani kukumbatiana tu ile. Kukumbatiana. Kukumbatiana vile. Mama anamuuliza, huyu ni mama anashuhudia. Anasema ndugu zangu, mimi Mungu najua anaweza, ashindi chochote. Anashuhudia mbele za watu wote. Ingekuwa ni serious mimi nisingeambia hivyo, lakini kashuhudia kwa mdomo wake. So anasema baada ya kumkumbatia, kilichoenda kutokea, akamwambia baba, vipi unasikiaje? Mimi sisikii chochote. Usikii chochote? Mimi sisikii chochote. Sawa. Kilichoenda kutokea, mama akapanda kitanda, Mungu akafanya alichoweza kukifanya. Baba anashangaa. Makofi na vigelegele, baba kwanza akaanza kurukaruka pale, unaniambiaje usitanie? Hey, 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 hey. Baba akashangaa. Mungu hajawahi kushindwa na jambo. Mama yule angeweza kumtema, akasema wewe mwanaume gani wewe? Wewe mwanaume gani wewe uko hivyo wewe? Hivi angemwacha. Lakini alibeba mzigo wake. Alishukuru, akamwambia Mungu, Mungu mimi nakubaliana na hichi kitu, sawa umeshanipatia, nifanyeje sasa? Wengine wanaishi na wanaume walevi. Na baada ya kusema mwanaume gani mlevi? Sawa, siseme kwamba ukubaliane na ulevi wake, hapana, lakini shukuru, mwambie Mungu mimi umenipatia mume, sawa, ingawa ndio ni mlevi hivi, lakini baba mimi nasema asante, ndio cha kwangu, ndio la kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumshukuru Mungu katika kila kitu tunachokipata, huku tukijua ya kwamba kila kitu ni bure, kila kitu ni ubatili. Tujifunze tu kukubaliana na kile kitu na kumshukuru Mungu katika kile kitu. Mungu aliye mbinguni atatusaidia katika Yesu Kristo. Amen.